Beki na kapteni wa Young Africans Dickson Job, beki katili kweli kweli, beki aliyemficha Peter Shalulile, Benjamin William Mkapa, akisaidizana na mabeki wenzake Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Abdullah Bacca. Dickson Job baada ya mchezo wa Young Africans ambao ulitamatika kwa kupoteza kwa mikwaju ya penati, lakini pia ni mchezaji ambaye alikosa mkwaju wa penati, amewaomba radhi mashabiki wa Young Africans kwa matokeo ambayo ameyapata, lakini anasema maumivu hayadumu milele, tutarudi tukiwa imara zaidi. Poleni sana wananchi kwa matokeo ya jana, lakini pia asanteni kwa dua zenu na sapoti kubwa mliotupatia kwa kila nyakati, kila tulipowahitaji, na wale wote mliosafiri pamoja nasi, basi tunaombea muweze kurudi salama nyumbani. Upendo wenu utaishi mioyoni mwetu siku zote. Asanteni sana wananchi, tunawapenda sana. Tumepambana kwa ajili ya timu, tumepambana kwa ajili ya kupata matokeo, tumepambana kwa ajili ya kuandika historia, tumepambana kwa ajili ya kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini kila mmoja ameweza kutazama kile ambacho kimetokea. Sio kwamba tumeshindwa kinyonge, sisi tumeshindwa, lakini ni kwa sababu kila mtu ni shahidi na ni kila mtu ametazama nini kimefanya Young Africans iweze kuishia hapa kwenye hatua hii ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini yote kwa yote, tunawashukuru mashabiki wa Young Africans kwa kujitokeza kwa wingi kuja kutusapoti, kutuombea dua, hatimaye tukamaliza michezo salama. Tulianza toka hatua za awali, tumeishia robo fainali. We will be back again, tunarudi kwenye ligi kuu ya Tanzania bara, tutahakikisha tunapambana ili tuweze kuwapatia ubingwa wa NBC Premier League 2023 2024. Na hisi hapo tutakuwa tumewapoza kidogo machungu. Najua mlikuwa mnatamani tukacheze nusu fainali na hata fainali ya ligi mabingwa barani Afrika, lakini sio bahati. Mwenyezi Mungu aliwaandikia wao waweze kusonga mbele, ndipo ilipoishia safari yetu. Asante na bye bye.